Kwa jina naitwa Saidi Saleh Lubawa, ni golikipa wa Singida United. Pia ni mkazi wa mkoa huu wa Pwani, ambao juzi tulikuwa kwenye mechi tukapewa likizo ya siku moja, kwa hiyo nikaja kutembelea. Hapa ni shambani kwangu. Zamani nilikuwa nalima lakini nilisitisha kwa sababu nilikuwa sioni faida ya kilimo, lakini baada timu yetu kudhaminiwa na Yara, nikapata elimu juu ya mbolea ya Yara, nikaamua kuingia tena kwenye kilimo. Kwa sasa hivi nipo tena katika biashara zangu za kilimo naendelea nazo. Mbolea ya Yara ni nzuri na pia inastawisha vitu. Kwa mfano kama mbolea ya mpunga ndo kwanza naanza kupanda sasa hivi kama unavyoona. Kwa hiyo naona muendeleo wake ni mzuri. Kwa hiyo nawashauri vijana wenzangu tujikite kwa wingi shambani, tutumie mbolea ya Yara ili upate mafanikio katika kilimo chako. Vile vile nimekuja na wenzangu, wachezaji wenzangu wawili watatu wamenisindikiza, wamekuja kupaona shambani kwangu. Nao pia naona wamehamasika kwa sababu wanaona maendeleo kama hivi ya shambani. Zamani kipindi najihusisha na kilimo nilikuwa sipo serious sana kwa sababu nilikuwa natuma hela na napata mazao nilikuwa napata, lakini sio kwamba ambayo nilikuwa nahitaji mimi. Nilikuwa napata labda kwa eka ya mpunga napata gunia 5, lakini baada ya kuingia katika matumizi ya mbolea ya Yara naona sasa hivi hata wingi wa mazao pia umekuwa ni mwingi sana, kwa sababu sasa hivi kwa eka napata gunia 25 na kuendelea.
Naitwa Elinywesi Sumbi, mchezaji Singida United. Kama unavyoona tupo katika shamba la rafiki yetu Said Lubawa, tunacheza pamoja. Kiukweli ni mwaliko ambao alitualika yeye kwamba tutembelee siku moja shamba ambalo anajishughulisha nalo, na yeye pia anatuambia ni mkulima. Kiukweli mimi kazi ya kilimo sio sana, sijihusisha, lakini kwa jinsi nilivyokuta mazingira ya mahali hapa nimehamasika kiukweli kupenda zao na kilimo anachofanya yeye. Na jinsi tulivyomuuliza ametuambia siri ya mafanikio yake ni kutokana na mbolea ya Yara, kwa sababu ametumia mbolea ya Yara ndo amepata mafanikio kiasi hiki. Hata mwanzo alisema kwamba kabla ya kuanza kutumia mbolea ya Yara alikuwa anatumia mbolea zingine ambazo hazikumsaidia, maana alikuwa anapata mazao kidogo, anapanda mazao anapata kidogo. Lakini baada ya kilimo cha Yara kuanza na alipopata elimu ya jinsi gani ya kutumia mbolea ya Yara, amepata mazao zaidi. Yaani ameongeza mazao kutoka kupata gunia 5 kwa ekari moja, amepata gunia kuanzia 25 na kuendelea. Kwa hiyo kiukweli nimehamasika, na mimi pia naona sasa ni fursa zaidi ya vijana wenzangu, pia hata wale ambao wako mashambani wanalima. Jamani, mbolea Yara ni mbolea ambayo ukiitumia utafaidika zaidi na zaidi, kwa sababu ni mbolea ambayo inakupa mazao zaidi na zaidi.
Naitwa Maulidi Mponda Mkima. Mimi ni bwana shamba mwandamizi wa kampuni ya Yara Tanzania. Moja ya kazi zangu ni pamoja na kuelimisha wakulima juu ya kilimo bora na matumizi ya pembejeo hususan mbolea, na nimekuwa naifanya kazi hiyo miaka 10 sasa kwa maeneo mbalimbali katika Tanzania na kwa wadau mbalimbali. Udhamini wa Yara kwa Singida United umevuta hisia zangu kwa sababu mara nyingi mpira ni shughuli ya vijana, na kwa maana hiyo vijana wana nguvu, vijana wana uwezo. Kitendo cha wao pia kuhamasika katika kupata elimu kutoka Yara na kutumia mbolea za Yara na kuweza kupata mafanikio katika kilimo, kwangu mimi napata faraja kubwa kwa sababu mwisho wa siku kama vijana wote katika Tanzania watahusika na kilimo bora, kilimo chenye tija ambacho kitatumia sayansi ambayo Yara wanayo, moja kwa moja nchi itafanikiwa na itaondokana kabisa na shida la chakula na kuweza kupata hata ziada kwa ajili ya kuingiza katika uzindikaji katika viwanda vyetu. Katika kutekeleza jukumu langu la kuwapa elimu wachezaji wa Singida United, nimeweza kuwashawishi wachezaji kama Kaseke, kama Niza, of course bila kumsahau Saidi ambaye yeye mwanzo alikuwa analima lakini baadaye aliacha. Hata hivyo, baada ya kupata mafunzo yetu wote hao watatu kwa pamoja, wameona kwamba kuna tija katika kilimo. Kwa hiyo wamejiingiza moja kwa moja kuhakikisha kwamba wanapata manufaa kupitia kilimo. Lakini pia kwangu mimi kwa kuweza kuwashawishi hao watatu pia inanipa nafasi zaidi kwamba vijana wengine wanaweza wakajiunga katika hili jukwaa la uzalishaji wa kilimo kwa kupitia maarifa kutoka Yara, lakini pia na mbolea bora ambazo kutoka kampuni yetu ya Yara Tanzania. Na sio tu wachezaji wa Singida United, nilikuwa nasema hasa wachezaji wote wao wa mpira, wao na michezo mingine yote kwa pamoja, vijana watumie nguvu yao pia Katika kuingiza katika uzalishaji, na kwa maana hiyo kadri nitakavyokuwa na washawishi wengi zaidi, na mimi nitakuwa napata naridhika zaidi na nitakuwa najiona kabisa kwamba nimetimiza jukumu langu kwa jamii hii ya kilimo.